Na kwingineko ni kwamba washikadau katika masala ya jamii wametakiwa kudadisi kiini cha visa vingi vya dhulma za kijinsia na mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini ili kupata suluhu ya kudumu. Akizungumza katika kongamano la vijana mjini Diani, kaunti ya Kwale, mkurugenzi wa idara ya vijana kaunti hiyo Kent Simiyu alisema wanajumuisha wanaharakati, mashirika ya jamii, viongozi na taasisi za elimu ili kutafuta njia za kukabiliana na tamaduni ambazo zinachangia ongezeko la visa hivyo vya mauaji ya wanawake. Lawrence Ng'ang'a anatupasha mengi.
Ongezeko la dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake nchini yamefanya mashirika ya kijamii na taasisi za serikali kujikuna vichwa katika juhudi za kutafuta suluhu. Idara ya vijana Kwale ikishinikiza juhudi za pamoja kutatua swala hili kwa kuangazia kiini cha visa hivyo kutokea, huku serikali ya kaunti ya Kwale kupitia idara ya masuala ya jamii ikisema imeweka sera za kukabili dhuluma za kijinsia.
Tunataka tuchukue hii nafasi tuweze kuwa na majadiliano sisi kama wanaume na dada zetu, tuweze kuongea, tujue shida iko wapi, na hiyo shida tukishajua, je, tunaweza itatua namna gani ili wote tuweze kuishi kwa amani, ili dada zetu wakiwa mahali popote wajue kwamba sisi kama wanaume ni watu ambao tuko kwa kuwapatia protection. So katika hiyo discussion, to have open discussion kila mahali.
Femicide in this country is a big issue, and we need to see, even as a program, together with other stakeholders, how we can really think around strategies to really create awareness around this issue, advocate for action, especially by the duty bearers, so that this vice is stopped, because we cannot really wait and see more women and girls being killed.
As a county, we have affirmed our support to girls and young women by developing, reviewing policies that promote their rights and also protect them from harm, such as the Kwale County SGBV Act, which was spearheaded by our able honorable members of the County Assembly of Kwale.
Wanawake na wasichana wadogo wakiendelea kuwezeshwa ili kujieleza na kupigania haki zao za uongozi na za kiuchumi. Baadhi ya wasichana walionufaika na mradi wa kuwezesha wanawake kupaza sauti wa Shilits chini ya shirika la Naya wakihimiza juhudi za pamoja kukomesha dhuluma hizo.
Kaunti hii ya Kwale tumefanya kazi na kitengo ya afya basi kutengeneza sera ambazo wasichana wadogo wanaweza jihusisha kikamilifu katika uongozi, kujihusisha katika kutengeneza sera. Tunapata kwamba wasichana wetu wamejumuisha katika mabodi mbalimbali na katika nyadhifa mbalimbali, wako katika bodi za hospitali, bodi za barabara, bodi za shule.
Inavunja moyo kuona wanawake wanapigwa vita, wanawake wanadhulumiwa na watu wanaona, na hakuna zile hatua madhubuti. As much as sisi tunakemea, tunapiga kelele kwenye mitandao, tukienda kwenye makongamano kama haya tunazungumza, lakini bado naona kuna mahali lazima tutilie mkazo na tukaze nguo kweli zikazane ili swala liishe.
We need to find the root cause of some of these issues and be able to address these issues amicably. And my takeaway is we don't want safe spaces. We want women to feel space in their areas of existence. Kama anaishi hapa Kwale, acha hapa Kwale iwe safe for a woman to stay. We don't have to take a woman from Kwale to a safer space. What about her home?
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.